OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Siku hii moja nilikuwepo mahali hapa nikiwa ninahubiri na nikija na lile toroli ninaliweka design hii, kwa hiyo linaangalia hivi, kwa hiyo upande huu na upande huu. Nilikuwa maeneo haya haya, maeneo haya haya hapa hapa kabisa. Sijui nilikuwa ninaweka wimbo, sijui nilikuwa ninahubiri, lakini mbele yangu huku ilikuja pikipiki ikanivamia. Nilianguka, na baada ya kuanguka nikainuka, nikaanza tena kuimba, ana nilikuwa ninaimba. Kwa hiyo hiyo boda boda pikipiki iliniacha salama. Wewe ni shahidi, ulikuwepo mahali hapa siku hiyo kabisa, ni shahidi. Na kama haukuwepo, na mara yako ya kwanza kabisa kusikia neno hili, lakini ulikuwepo na wewe ni shahidi. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliye hai. Siku hiyo ilitaka kwamba ama shetani alipanga kwamba nife, lakini siku hiyo Mungu akaniepusha. Ninamshukuru yeye, ninaendelea kulinena neno lake Yesu Kristo ali hai. Na kwa wakati huu sasa nikuletee tena habari nyingine ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anahubiri Injili iletayo amani, anaitwa Flora Hungwe. Na huyu mama ulimjua ama ulimtambua? Alikuwa anatembea vizuri, lakini alipata ajali, alipata jaribu, mguu wake wa kulia ulikatika, ama kama wa kulia wa kushoto ulikatika hapa. Lakini huyo mama alipona ile donda, akaanza kuingia humu mjini Kahama akiwa anahubiri habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Lakini Mungu alimchukua tarehe 12 ya mwezi wa 8 na tarehe 13 tukamzika. Na alikuwa anatembelea anatumia kigoda, lakini hakunyamaza. Alisema pamoja na kigoda chake, anasema Yesu ni Bwana, anasema acha dhambi, anasema acha maovu, anasema tengeneza njia zako na Bwana wa majeshi Yesu Kristo ali hai, pamoja na kutembelea kigoda. Kwa hiyo hakuweza kunyamaza, na Mungu alimchukua tarehe 11 ya mwezi, tarehe 12 ya mwezi wa 8, tarehe 13 tukamzika. Kwa hiyo sasa usipomuona Mungu amemchukua, ukaweza ukasema naye hatumuoni, kama wazee wa Kimbunga unasema hatuwaoni. Mimi nipo kabisa, ninachapa laba.
Ikiwa utaguswa na jamii yetu ya watu wenye uhitaji maalum, shirikiana na OpoaTV, sauti ya wote, ikiongozwa na Director Monitor. Leo iko kwako, ikiomba chochote kitu kwa ajili ya kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum, yatima, wafungwa, walemavu, wagonjwa na wazee wasiojiweza. Asante kwa ukarimu wako na Mungu akubariki sana.